Kwa ufupi, industry ya muziki mwanzo hip hop Mombasa imelala kiasi.
Of course, so ati kiasi imelala.
Imelala.
Kazi zilizopo ni kazi za watu ambao walitoa kazi za kuishi. Ushanielewa? The likes of Kaa la Moto. Like kazi zake hata akisema kesho hatoi kazi, anaweza kusikilizwa. Lakini sasa akisema afanyi tena,
Inakuwaje bado uko safi kabisa bana, hii ni Shampuzy Show na kama kawa za bana kila siku za wiki. Bana tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, mastori ambayo na trend na mastori ambayo lazima bana ya kufikia. Na hapa napiga story na mkali fulani Mr. Chidi Chidivelli. Inakuwaje?
Chidi Go, Chidi Flow, Chidi 254, 001 was poppin' K-Town, Chidivelli hapa hivi.
Au sio uko poa?
Yeah, niko fresh brother.
Bana karibu sana Malindi.
Asante sana.
Baadhi wanasema Malindi ni mtaa ambao umetulia sana, si kama Mombasa. Mombasa ni mtaa ambao una vurugu chani nyingi sana kama Nairobi, kweli?
Nafikiri sio kweli. Inategemea na wakazi ama wanaotembelea pia wametoka sehemu zao ambao wanasema kinyume na yeye.
Oh, Mombasa na Malindi una tofauti, unaona tofauti gani Malindi na Mombasa?
Kimimi naweza sema kwa sehemu ambayo tuko ni sehemu ambayo imepoa, na sehemu ambayo niliotoka mimi ni Magetoni, K-Town, ni sehemu ya purukushani, yani haina kulala.
Hebu tuseme Mombasa ina vurugushani tayari.
Na Mombasa vile vile pia ina sehemu za kupoa. Ndio maana sema inategemea na mahali ulipo na muda wako ule unaotumia uko mahali gani, sehemu ya kupoa au ni sehemu ya kukimbiza. Yeah.
Okay, karibu sana, tunakuona Malindi, shughuli gani ambayo imekuleta hapa? Tunakuona pia uko media tour na nini na nini. Shughuli gani nyingine kando na media tour ama ni media tour ambayo imekuleta hapa?
Yeah, kama ulivyosema media tour, Peace ya Ghetto imetoka digital platform zote, so inabidi tuikimbize pia. So tunajaribu kwenda watu waisikie zaidi katika kila station tunayokwenda. That's why tuko kwenye media tour ya
Peace ya Ghetto bana, hebu nifafanulie Peace ya Ghetto, labda ni mtoto mzuri ama ni nini hiyo Peace ya Ghetto?
ni mkali, ndio maana muda wote anapenda kujiliza, anapenda kunichuna huyu mtoto atanimaliza. Peace ya Ghetto ni peace fulani, peace kali, alafu ina visanga vingi. Ni kwamba ni peace haisomeki. Ya hujui mipango yake ni gani katika mahusiano yako na yeye. Ni peace ambayo inatesa wanangu sana huko mitaani.
Yaani haieleweki.
Haieleweki kabisa yani.
Tuseme ni kitu ambacho kimekufanyikia wewe, labda ni mtu ambaye umemwimbia wewe ama ni vipi?
Ni mtu la kwenye timu yangu inayozunguka ilimfanyikia.
Jamaa anateseka sana na mapenzi labda.
Jamaa aliteseka sana, nusura sijasema nusura kujitoa kitanzi, like ali lose focus kwa mambo ambayo alitakiwa kufocus nao, kisa na maana ni peace, wakati peace yenyewe haieleweki sasa, na tulishamkanyaga, yeah, but hakusikia.
Jamaa umekanya jamaa lakini bado anaendelea tu. Ni kama kulazimisha hivi, si ndio?
Yeah, watoto wa kike ndivyo walivyo, yani kazi yao ni kufanya wewe either uingie kwenye focus ama u lose focus. Sasa ukikutana na peace ya ghetto ninayozungumzia mimi, ni rahisi sana ku lose focus.
Okay.
Yeah.
Ni audio ambayo imetoka lakini video, mpango wa video vipi?
Mipango iko mipangoni kwa sasa, tunaendelea kupush audio, lakini anything can happen anytime.
So mipango ya video inasema ipo na labda kwenye hiyo video tutaona huyo PC nini?
Peace kama ilivyozungumziwa vile lazima iwe pia pale. Yeah, lakini katika watu wanaotutazama sasa hivi pia washaikutana na madem ambao wamewasumbua. Kuna dem ukikutana naye unapata fikra fulani kwamba ni mtu smart, unamjudge kutoka kwa looks, lakini baadaye mkiendelea kuwa pamoja unakuta ulivyodhania sivyo. Yeah, lakini ni mtoto mkali na ushampenda na hauna budi sasa kuendelea nayo.
Lakini baadaye unakuta kumbe sivyo, chombo sicho ambacho uliagiza.
Yeah, nitachukua mkopo M-Shwari asipate shida kivyovyote, nikipata mchongo nachukua visa mimi naye tupotee.
Okay.
Nishampa mtima na situmii ubongo mifala muda wote.
Nakubali sana. By the way, tukiendelea na hiyo, by the way, juzi kwenye interview moja nimeona na mkali wangu Yuge Yuge pale Moredio. Naona mpiga story fulani naye, alafu alikuwa anazungumzia story za marapa. Na kuna kauli ambayo ulitoa ukasema kwamba Friday ikifika unataka marapa wakali wale ambao wanakuzidi wajitokeze. Hivi umejitokeza?
Sijaona aliyejitokeza, lakini lengo kuu ni kwamba rapa yoyote anayefanya session zake kwenye akili yake azidi kumfikiria Chidivelli. Like lengo likuwa ni kuoneshana uwezo uko vipi, like since way back tunavyojua 001 imekuza marapa wengi sana, kina Black Machizi, kina uko fulani, Kina Cannibal, Sharaman and the likes. Tunaweza kutaja list ambayo tukakesha hapa kwenye interview. So sahii haiko hivyo, ni kama tumelala fulani, alafu baada ya OG kutangaza vita ndio ilikuwa shambulizi kuu kwenye ile interview mpaka nafikiri kupatana sisi. Like watu hawakunichukulia, hawakunielewa. Like kwa nini tushtuliwe na mtu ndio marapa waanze kutoa diss tracks wakati tunaweza kila siku kutoa ngoma zetu na tukaonyesha uwezo wetu. So kila rapa aliyoko nje hapo, like tufanye tu kazi, tushindane, tupigane, yani tuingie ring tupigane, but kwa uwezo, sio kwa ngumi. Tuoneshane nani ana uwezo kama nani, au wakikutana nani na nani wanaweza kutengeza fusion kubwa sana. Yeah.
So kwa ufupi, industry ya muziki mwanzo hip hop Mombasa imelala kiasi.
Of course, so ati kiasi imelala.
Imelala.
Kazi zilizopo ni kazi za watu ambao walitoa kazi za kuishi. Ushanielewa? The likes of Kalamoto, like kazi zake hata akisema kesho hatoi kazi anaweza kusikilizwa, lakini sasa akisema afanyi tena anamwachia nani ile fimbo? Ushanielewa? Nani anaendeleza ile legacy ya the likes of akina Kaa? Tukisema kila mtu tunatulia, then tutapoteza hata ile identity ya marappers Mombasa. Ushanielewa? Yeah.
Okay, ulitaja Mombasa peke yake, ulitaja county 001 na Kilifi jana hujaingia coast. Nadhani huku Kilifi ushasikia marapa huku by the way. Ushakutana na marapa huku?
Ni kote tu, kwa sababu marapa wa Kilifi, the last time niliowasikia, like kwa wale ambao nawafuatilia, walikuwa wamenyamaza kabla ya hiyo issue, but after the diss track kutangazwa ndo in fact kuna wengine ndo mara yangu ya kwanza kuwasikia kutoka Kilifi County, like on the diss track, ambao sio mbaya, but ile time ulikuwa umenyamaza, hatukujua kama upo.
Msanii kama gani ambao ulimsikia wa Kilifi?
Wasanii wengi, Trix namfahamu, Jita namfahamu, ni watu ambao wana uwezo mkubwa, lakini tunataka kuziona kazi zao daily, sio mpaka kutangazwe vita ya nchi tena, sio ya sisi kwa sisi.
Kama Trix unamjua? Jita.
Kwa nini tusipigane sisi kwa sisi kiuwezo? Na sijui kama wanaelewa, like tunasukumwa kufanya kitu ambao hakikuwa kwenye mipango yetu, lakini zile kazi zetu hatuzionyeshi. Trix ana uwezo mkubwa, the likes of akina Regan wana uwezo mkubwa, tuwapatie support basi, lakini kuwapa support inabidi wao watoe kazi kila siku, sio mpaka tutegee tusikilizie, Chidi ametangaza diss track na Uganda leo, twende nayo. Inakuwa I make sense.
Okay, nice bana. Ni msanii gani ambao unamuona anakuja vizuri by the way size, ambaye hata kama ni rappers ni na kuimba, nadhani ni msanii gani unaona ambao unaona ana future sasa?
Kuna rapper huko K-Town 001 anaitwa CHIDIVELLI. You guys should watch out for this guy. Like lyrically, kiuwezo, watu wakimpatia masikio, nafikiri yuko na njia safi ya kuheshimisha the game of rap. Yeah.
Okay, napenda sana na umesema Peace ya Ghetto ndio imetoka, iko kwenye digital platforms, labda kwa Boomplay, Spotify na nini kila kitu.
Yeah, Peace ya Ghetto out on all digital platform yani. Kisa.
Audio au hatuitarajii tena YouTube labda?
YouTube tutarajie Peace ya Ghetto in another version. Yeah, inaweza kuwa video au inaweza kuwa lyrically ama vipi, but tutaachia video pale.
Okay, labda wanaipata wapi? Jina labda la social media handles zako?
CHIDIVELLI on all social platforms, Instagram, Facebook, CHIDIVELLI. Yeah.
Na swali la kizushi by the way, ni msanii gani ambao unaona yuko kwenye game lakini vile anafanya bado inabidi aache muziki tu, afanye vitu vingine?
Sasa hapo sasa utaka kunikosea maana wapo wengi.
Analazimisha. Wawili tu. Itakuwa ni kama unawasaidia.
The next track ya Chidi ni track ambayo inahusisha new enemies, na kuna enemies kadhaa ambao wapo hapo. Nitakutajia hapo. Nafikiri nilishakutajia hapo. Yeah, inabidi tuambiane ukweli lakini kwenye sanaa.
Sana.
Yeah, sasa tutakutana pale kwenye new enemies. Yeah, tutawasikia pale.
Okay bana. Na shukrani bana kwa time yako bana, alafu hongera sana bro kwa kazi poa.
Asante sana, nashukuru pia support unayonipatia. Yeah, tunazidi kupeana moyo kufanya kazi nyingi zaidi. Yeah.
Wazi wazi, shukran man. Bana ni amazing conversation na one of an amazing G Mr. Bana CHIDIVELLI, waweza mfuatilia alafu waweza angalia kazi yake mpya by the Peace ya Ghetto, by the kwenye all digital platform. Waweza angalia pale ukazicheki, alafu pia kuna kazi nyingi sana ambazo baadhi zinakuja. Bana hii ni Shampuz Show, mega shout the guy behind the camera Tajiri Jeff. Asante sana kwa kumake sure bana kila kitu kinakwenda fresh. Kama kawaida bana, wananiita Shaban Francis.